Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana, nikipata mwezi huu pesa ya mshahara kwa uaminifu, kama haitachelewa, mimi niko tayari kutolea fungu la kumi. Lakini umetoka uaminifu, haukutoa ile fungu la kumi, ukaanza kubageni mahitaji yako, ukasambaratisha, ukatawanya, kisha ikaisha. Hata na Mungu hata mia mbovu akupata. Au wakati mwingine ukabakia na sadaka tu ya kawaida, ukaenda kutoa sadaka ya kawaida, lakini kumbuka, ndiyo hiyo sadaka agano la Mungu alilohitaji, ama hilo ni hitaji la kwako ulilohitaji kumpelekea Mungu, tofauti na kile mlichokubaliana na Mungu, au ulichohitaji kumtendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tayari wewe unapohitaji baraka, lazima jambo la kwanza uwe mwaminifu. Baraka inapatikana kwa nguvu ya kuwa mwaminifu, yaani ule utii. Biblia inasema utii ni bora sana kuliko sadaka zote utoazo. Yaani ile sadaka unayoitoa, maana yake ukiwa na utii, yaani utii ni bora sana kuliko ile sadaka utoayo kanisani, utoayo kwa kumpa mwanadamu, utoayo kwa kumpa mjomba wako, utoayo kwa kumpa mjane, utoayo kwa kumpa maskini, utoayo kwa kumpa yatima, ile sadaka utoayo, utii ni bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia ule utii na uaminifu ndipo utaanza kuona hata kama una mzigo wa magonjwa, yale magonjwa yanaanza kutoweka, yanaanza kuvirigishwa. Ni kwa sababu gani? Ya utii na uaminifu